Mpenzi mtazamaji wa Chosen Online TV, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Life Purpose, ambao katika siku ya leo tumeweza kukutana na wageni ambao tutaweza kujifunza kutoka kwao. Kama kawaida, upo na host wako Jacqueline Maita ambao tutaenda kuelezea mambo mbalimbali. Kwa WhatsApp napatikana kwa namba ya 0620276955, lakini vile vile napatikana Facebook kwa Jacqueline Maita, napatikana vile vile Instagram kwa Jacqueline Maita. Vile vile katika YouTube tunapatikana kama Chosen Online TV. Karibu sana, najua katika vipindi vyetu tutajifunza vitu vingi sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Chosen Online TV, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Life Purpose. Lakini katika siku ya leo tumekuwa na wachambuzi ambao tunataka kuchambua masuala mazima ya uchaguzi. Tunavyojua kabisa kwamba katika serikali nyingi za wanafunzi na I mean vyuo vikuu, tupo katika suala zima la kupata viongozi wetu ambao wataenda kutuongoza katika nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo tunataka tuchambue ili tuweze kujua kwamba tunakwama wapi na tunafanikiwa katika nyanza gani na sehemu gani ambayo tunatakiwa tu improve zaidi ili tuweze kupata viongozi wazuri. Basi leo tumekuja kutembelewa na wageni ambao kwanza ni walikuwa viongozi katika serikali yetu ya SUA na vile vile wameweza kuleta mchango mkubwa sana katika serikali yetu. Watajitambulisha ili tujue walikuwa wanafanya katika sekta gani na vitu gani ambavyo wameviona na tutaenda kujifunza. Tunaanza kwako kaka, karibu, tunaomba ujitambulishe.
Jina langu Raban Ambakise, nimekuwa naibu waziri wa serikali ya SUASO 2019 2020.
Asante sana. Karibu dada, ujitambulishe.
Asante, naitwa Grace Zakaria Magila. Nimekuwa mbunge wa bunge la USRC SUA kwa mwaka 2019 mwaka 2020, lakini pia ni Madam Siara wa Bachelor of Rural Development mwaka wa tatu.
Asante sana. Basi tunaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo uchaguzi wetu wa mwaka 2020-2021 utakavyokuwa na effect kwa wale ambao tutakaowapata. Tunaanza kwako kaka. Tunaomba utuelezee ni kwa namna gani ambavyo unaona mchakato mzima wa kupata viongozi ambao wamesimama katika nyadhifa mbalimbali za kugombea katika uongozi umefanyika na una matunda gani unahisi katika kupata viongozi bora?
Asante. Mchakato kidogo unaweza kuzungumzia, unaweza kuwa na matokeo chanya, lakini usiwe na matokeo chanya kwa ujumla, kwa sababu kwanza ya muda. Uchaguzi umetangazwa muda ambao wanafunzi wengi hawako sahihi, kwa maana wako busy sana, lakini pia hata wagombea wenyewe hawajakaa sawa. Namna fomu zilivyotoka, muda waliopewa na muda wa uchaguzi, utaona haumruhusu huyu mgombea hata anayekwenda kuchagua kujiandaa vizuri kwamba ninayekwenda kumchagua ni nani. Kwanza anayemchagua hana muda wa kujiandaa, anakimbizana wakati, lakini pia wanaokwenda kuchagua bado hawajamjua anayekuja ana nini. Kitakachokuja kutokea ni ile tu kwamba fulani kachukua fomu kwa sababu ya urafiki, itabidi nimpigie kura kwa sababu ni rafiki. Sasa unajiuliza maswali mengine makubwa kwamba je, urafiki ni uongozi? Utaona kabisa kwamba chati itakuwa inakwenda in negative. Sasa kama chati inakwenda in negative, utaona maandalizi kabisa katika uchaguzi wa awamu hii sio mazuri, na kama sio mazuri, hawa ambao tunakwenda kuwachagua wanaweza kuwa na majibu mazuri au mabaya.
Aisee, hapa nimepata kuelewa, lakini kuna swali ambalo naligusia hapo. Ya serikali nyingi za wanafunzi, kuna siku nilikutana na mtu akaniambia kwamba serikali nyingi za wanafunzi zipo kama kivuli, kwa sababu tunaona kwamba ukiongelea tu uongozi katika sekta mbalimbali, watu moja kwa moja wanakuwa, yani kitakachokuja kichwani ni hela, yani ni maslahi ya mtu binafsi, na ndio maana tunasema kwamba serikali nyingi zinakuwa ni kivuli. Kwako unaliongeleaje?
Inawezekana ni sahihi kwa sababu mawazo ya mtu hayapingwi, ni mtazamo wake, lakini pia katika usahihi huo huo, hawa viongozi ambao wanakuja ni viongozi wenye hekima au wenye tamaa? Na kama ni kiongozi anakuja akiwa na muktadha wa hekima ya utumishi kwa kwenda kuwatumikia, lazima thamani yake ionekane. Kinachoferi ni kwamba tumewapa nafasi ya kutuongoza, alafu hatuoni thamani ya kile wanachotuongoza. Ndio maana huyu mtu anatoa jibu zuri kwamba haoni chochote. Nafikiri hawa kama watabadilisha, thamani itaonekana, wanafunzi watakuwa na mtazamo mzuri kuhusiana na wanafunzi wao. Ni dhahiri kwamba katika chuo chetu kiongozi wa SUASO Kuonekana kwa wanafunzi wa SUASO, anaonekana kama ni mtu wa kawaida. Huo ukawaida unatokana na nini? Unatokana na kwanza namna yeye alivyopatikana, lakini wajibu wake anafanya nini, amekuwa katika shughuli zipi, maisha yake nje ya uongozi ni yapi. Sasa ukija kuunganisha hivyo vyote, hakuna anaweza kukuthamini kama umeshindwa kuthamini nafasi yako. Na wengi wamepatikana, lakini katika kupatikana wako na utabaka. Mimi natoka education, ni mkubwa kuliko watu wengine, lakini ukija kuangalia umoja wa neno lenyewe SUASO ni umoja wa wanafunzi wote. Sasa viongozi wengi tunawapata wanakuja kwenye ukozi, wanakuja kwenye ujina. Hatuwezi, na mimi ambaye sina kozi siwezi kusema na kiongozi mzuri. Kwa hiyo nafikiri ni ile namna ambavyo wameithamini nafasi wanazozipata, wamezionyesha vipi, wamefanya vipi, zinatupa majibu mengine ambayo ni mabaya.
Mpenzi mtazamaji, kama tulivyoweza kujifunza, lakini katika interview fupi ambayo nimeisikia mpaka sasa hizi ni kwamba inaonekana kwamba viongozi wengi tunakuwa hatupo responsible. Hivyo inapelekea kwamba watu wetu kuona kwamba serikali zetu zinakuwa ni vitu ambavyo ni vivuli. Lakini inakuwa kitu ambacho kinaumiza sana kuona kwamba yale mambo ambayo tuliahidi kuyafanya katika sekta mbalimbali nafikia hatua hayatimii, au yale mambo ambayo tumekuwa tunayapanga kwamba tutakuja kuyafanya yanakuwa hayatimii katika wakati wake. Basi ni muda ambao sisi ni kujifunza kwamba tunatakiwa tufanye kitu ambacho lazima kitaweka alama ambapo tutakapokuwa tunaondoka. Basi tunakuja kwako dada. Ya, tumeona process nzima ya uchaguzi ambavyo imeendelea. Lakini unasema, yani kwa mtazamo wako unaongeleaje na jinsi ambavyo wanawake wamejihusisha katika swala zima la uchaguzi mwaka huu?
Asante. Naweza kusema kwamba tumeona mabadiliko kwa uchaguzi wa mwaka huu, ni tofauti na chaguzi zilizopita, kwamba kumekuwa hata na uthubutu wa mwanamke kusimama kama vice president, na pia wanawake wengi wamechukua fomu za ubunge na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mabadiliko kidogo, kwa hiyo wanawake wameamka pia.
Wow, basi kwa upande wangu nafurahi kwa sababu tumeshatoka katika zama za kwamba wanawake tunaweza tukiwezeshwa, lakini imefikia hatua kwamba wanawake tunaweza hata tusipowezeshwa. Lakini swali moja kwako lingine kwamba umekuwa katika serikali ya wanafunzi kwa muda mrefu sana. Nimekufahamu tangu mwaka wa kwanza nilipofika, kwa sababu mlinipokea katika sekta nzima ya malazi. Ulikuwa ni waziri katika sekta hiyo. Sasa je, umeona kuna mchango gani wa wanawake ambao walikuwa ni viongozi katika sekta mbalimbali katika kuandaa warithi au katika kuandaa viongozi ambao ni wanawake ambao wanaweza kuwa bora pale ambapo nyewe mnaondoka au mnakuwepo? Yaani kulikuwa na njia gani ya kuweza kuandaa wanawake wengine kuja kusimama imara na sio tu kwamba aliyekuwepo basi aendelee kuwepo?
Asante. Nitazungumzia kwa serikali ambayo nilikuwepo na pia kwa mtazamo ambao niko nao kwa serikali na nilichokiona kwa serikali hii ambayo inaondoka madarakani. Kwa wakati wetu tulikuwa na semina mbalimbali za wanawake za vyuo tofauti tofauti, ambapo wanawake tulikuwa tukienda kwa ajili ya kupata mafunzo na kujifunza kutoka vyuo vingine. Lakini pia kulikuwa na mazungumzo, mimi nikikutana na msichana mwenzangu namwambia unaweza, na muempower na nini, anaweza kuchukua fomu na vitu kama hivyo, unamwelekeza na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa serikali iliyopita ambayo inamaliza muda wake, pia nao wamefanya vitu kama hivyo, lakini pia wamefanya vitu kama hivyo, lakini sio kwa kiwango kile ambacho tulitegemea. Unajua, tunapokuwa tunatoka serikali moja kwenda serikali nyingine, tunategemea serikali inayokuwepo madarakani ijifunze kutoka serikali iliyopita na iongeze kwamba hawa walikuwa na feli sehemu fulani, kwa hiyo wao watatuongeza mara mbili au mara tatu zaidi. Lakini pia na wao walijitahidi, kwa sababu wakati huo sisi tupo kwenye serikali ya wanafunzi, kulikuwa hakuna mwanamke katika executive. Lakini wao wakaongeza, wakaleta waziri mkuu akawa mwanamke. Kwa hiyo pia ilivutia watu wengi na ikaonyesha kwamba kumbe wanawake pia wanafanyaje, wanaweza hivyo.
Yeah, asante sana. Tunarudi tena upande wako kaka. Ni mwaka 2020 ambapo nchi ya Tanzania inaenda katika uchaguzi mkuu katika nyadhifa mbalimbali katika uongozi ambapo tunategemea kupata viongozi ambao ni bora zaidi. Je, katika mchakato mzima wa kupata viongozi wetu chuoni, unahisi kwamba tunaweza tukapata kiongozi ambaye ataweza kutuwakilisha katika kitaifa? Manake tukiangalia uongozi katika sekta nzima ya chuo kikuu ni uongozi mkubwa sana. Je, katika system nzima ambayo ya hapa chuoni unavyoiona, inaweza kuandaa kiongozi ambaye atakuwa bora, atakaweza kusimama huko baadaye kuwa hata rais au kuwa hata kiongozi wa namna yote ile?
Asante.
Kidogo na siwezi kuchelea kusema hapana. Siwezi kuchelea na siwezi kunyima moyo wangu kusema hapana. Japo mtazamo wangu haufungwi na watu wengine. Ukiangalia namna ya malezi ya kiongozi anayetoka Sokoine ni tofauti na malezi ya kiongozi mwingine chuo kingine chochote. Ukiangalia ushindani wa kiongozi anayeshindana ndani ya Sokoine ni tofauti na ushindani ambao anashindana kiongozi UDSM. Kwa tafsiri nyepesi tu unaweza ukaona hata katika figa ambazo zipo. Je, kuna viongozi wangapi au siasa ipi au siasa ya Sokoine imezaa viongozi wangapi wapana kwenye taifa hili? Siwezi kusema wanne watano, lakini unaweza ukawahesabu katika uchache. Tunajua wataalamu wako wengi, lakini kwenye huu muktadha wa kisiasa kidogo kuna ukakasi. Hii inachangiwa ni kwa sababu ya hata muundo wetu sisi wenyewe kama wanafunzi. Tumetengeneza muundo gani ambao tusaidia kuwapata viongozi? Tutazidi kukaa hapo hapo ili tuweze kuwapata wale viongozi ambao wanasema ni figa kwa taifa. Lazima tuangalie muundo wetu wa ndani, kwa sababu tunaamini kwenye vyuoni tunapika wanafunzi, tunapika watu ambao watakuja kuwa viongozi. Sasa leo naona ninayempika ana utabaka, ninayempika yuko hivi, ninayempika anaonyesha dalili za mwanzoni tu za utovu wa nidhamu. Na muamini vipi kuliongoza taifa? Utaona dhahiri kwamba kuna ukakasi mpana, na kama tuna nia hiyo tunatakiwa kwenda kujifunza kwa level nyingine tena. Lakini siamini sana kwamba leo nitoke hapa niende hivi nikafanye mambo makubwa kwa experience ya hapa, kidogo kuna ukakasi.
Asante sana. Katika swala zima la kupata viongozi, kuna watu wengi ambao ndoto zao zimekuwa zimekatika, na hiyo ni tukisema kwamba katika swala zima la wajumbe. Sasa neno moja kwa huyu mtu ambaye alikuwa na lengo kwamba na nia kabisa ndani yake kwamba natamani kuwa sehemu fulani, natamani nifike sehemu fulani, lakini kwa namna moja au nyingine tu ni yani, hata ukiangalia kwamba unaona kabisa ni mtu ambaye amekatishwa ndoto zake, alitamani kuwa sehemu fulani, unamshauri nini? Neno moja kwake ambalo kwamba ya akikusikia katika siku ya leo anaweza akapata tena ule moyo wa kuendelea na ile harakati nzima kwamba hata kama nimeshindwa SUA, sehemu nyingine naweza nikaweza kufanya.
Asante. Kushindwa kupo, lakini kuna tafsiri moja ambayo ni nzuri sana. Katika kila hatua tunajifunza. Mafunzo ni mawili, anaweza akakufundisha kwa njia nzuri au kwa njia mbaya. Kikubwa ni kuamini katika uwezo uliokuwa nao na kuamini katika njia ambayo unapita. Ukiiga njia za watu wengine hauwezi kupita. Jibu lingine rahisi ni kwamba hata shetani akishinda huwa anashangilia. Kwa kuna wakati wenye dhambi wanakata wenye haki kwa sababu wanahitaji kuwa na furaha ya dhambi. Pitia. Ukawa na confidence ya kwako kwamba mimi ni kiongozi. Na bahati nzuri tafsiri ya uongozi sio kuzaliwa tu, kiongozi anazaliwa na kutengenezwa. Katika haja ya kukatwa na wajumbe ni moja kati ya matengenezo. Ana nafasi nyingine. Uongozi haufungwi kwa maana ya Sokoine, nje ni kupana kuliko Sokoine. Kwa anaweza kaangalia sehemu nyingine zaidi. Kwa mfano, kuna watu ambao ni wanafunzi hapa wametafuta nafasi ya udiwani nini na nafasi nyingine. Ukija kuhesabu miaka miwili mitatu baadaye unakuta kwenye nafasi kubwa kuliko kuwa waziri ndani ya Sokoine au kuliko kuwa mbunge ndani ya Sokoine. Kwa nafikiri wasikate tamaa. Chuo kisemi ndo mwisho wa kuongoza. Unajifunza, lakini ukienda kufanya vizuri nje wanakupa mwanda mpana. Kwani mbona kuna wengine walikuwa na sifa tu, ukiangalia huko nje kuna watu walikuwa na sifa nzuri lakini wajumbe wamewakataa. Utaona tu ni jambo la kawaida. Kwa ni ombe wasikate tamaa, waendelee kukua kwa hekima na maarifa, wajifunze, wasiache kusoma. Siasa ni kujifunza, wasiache kusoma, wasiache kuuliza, wanaweza kushinda.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Chosen Online TV, inawezekana ni katika swala moja au lingine, kwa bahati mbaya na wewe ukawa umepitiwa na mjumbe ambaye wakawa wamekudisappoint. Maisha yanaendelea, kuna maisha baada ya hapo. Kwa hiyo katika kila kitu lazima tuendelee kuthubutu. Haijalishi umepitia wapi, haijalishi umefanya nini kimeshindikana, lakini bado tuna nafasi nyingine zaidi. Lakini tunaendelea kujifunza kwa sababu katika swala zima la kupata viongozi katika sekta kubwa kama ya chuo, tunaangalia kabisa kwamba ni viongozi ambao watakuwa wanaleta impact kubwa katika maisha ya wanafunzi na vile vile katika maisha mazima ya watu ambao tunawategemea katika taifa zima. Basi tunaendelea kujifunza na tunatamani tuweze kupata viongozi ambao ni bora watakaoweza kutuongoza katika mwaka 2020 2021. Lakini tumeweza kumsikiliza Kaka yetu hapa anatuambia kwamba kuna masuala mbalimbali kama ukozi, kama uchama, ni mambo ambayo ukiangalia katika jicho la kawaida ni vitu ambavyo vinakuwa kabisa yani havitusaidii na havituletei maendeleo yoyote. Basi lazima tukae chini tuweze kujifunza jinsi gani tunajenga SUASO ambayo itakuwa inamsaidia mwana SUASO ambaye ametoka katika familia ambayo ni ya chini na ya duni pia. Basi tunakuja katika kumalizia malizia, tunakuja tena kwako dada tuweze kuelewa zaidi. Je, unahisi ni changamoto gani ambazo anazipata mdada ambaye yupo katika mlolongo mzima wa kuwania nyadhifa mbalimbali katika chuo kikuu?
Asante. Changamoto ambayo inaweza ikamkuta mdada au ambayo inamkuta mdada ambaye anagombea kwa kipindi hiki hapa ni kwamba jamii ya wanasuaso haiamini katika wanawake kuwa katika position kubwa. Hiyo ni changamoto ambayo inamkuta mwanamke yoyote ambaye anagombea. Watu bado wanaamini kwamba mwanamke hawezi kuwaongoza wanaume labda 10,000 au 7,000 wa chuo hiki au 5,000. Watu bado hawana hiyo. Kwa hiyo ni mindset za watu ambazo zinakuwa tu zinamdidimiza huyu mwanamke kwamba yaani anapata changamoto ya kwamba hawezi kuongoza, lakini reality ni kwamba mwanamke anaweza kuongoza, na zama pia zimebadilika. Tunaona Mama Samia pia anafanya vizuri katika nafasi yake, lakini kuna wanaume wangapi ambao walikuwa hata na wakuu wilaya lakini wameshindwa kufanya mambo. Kwa hiyo nadhani ni kwamba ni zile attitude tu mbaya za watu kwamba mwanamke hawezi kuongoza. Hicho ni kitu ambacho pia kinaogopesha wanawake wengi kuchukua fomu kujaribu kugombea, na pia wengine zinawafanya kabisa, zinawatoa katika mambo ya uongozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwanamke anaendelea kukua kwamba mimi siwezi kuongoza chuo chote hicho, watu 12,000, 13,000 waweze kunitegemea mimi. Anaamini kwamba hawezi, lakini in reality ni kwamba mwanamke anaweza kama mtu mwingine yoyote, kwa sababu tunaona pia kuna position ambazo wanapewa wanawake hata hapa vyuoni na wanazifanya vizuri kuliko hata hawa wanaume ambao tunawategemea kwamba ni vichwa na vitu kama hivyo.
Yeah. Basi umekuwa kiongozi tangu umefika SUA. Kama mdada, ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo? Yani ukasema, yani hadi sasa unaikumbuka kwamba isee, ninaweza ikawa ni changamoto lakini ikawa imekujenga katika swala fulani. Changamoto gani hiyo?
Changamoto ni nyingi, lakini niseme kwamba sikuwahi kukutana na changamoto ambayo ninaweza kusema kwamba hii ilinifanya nifike hatua mpaka kukata tamaa. Lakini changamoto ilikuwa tu watu wanakudharau kwamba hawaamini kama unaweza ukafanya kitu na kikaonekana kwamba umefanya wewe mwanamke. Hiyo ni kitu, lakini pia sidhani kama sikukata tamaa kwamba nini, lakini niliweza kusimama mwenyewe kwa sababu najua sehemu ambapo nataka kwenda, kwamba kuna sehemu najua nataka kufika, na hii SUASO ilikuwa ni njia mimi kufika sehemu fulani. Kwa hiyo ni kudharaulika tu na vitu kama hivyo, lakini yote yalienda sawa.
Asante sana. Basi tunaenda kumalizia, na ninachokumbuka katika siku ya leo ni siku nzima ambayo wanafunzi kwanza tunakuwa tupo katika mchakato mzima wa kupata wabunge. Basi kwa wewe unayenisikia, muda bado hujaisha, kashiriki katika zoezi zima la kupiga kura mpate kumpata kiongozi ambaye ni bora kwako. Lakini kabla tujafunga, nataka kupata maneno ya mwisho kutoka kwenu. Yes. Katika pita pita zangu nilikuwa nikasikia watu kwamba aisee, acha tu Ijumaa ipite kwa sababu hata uchaguzi wenyewe mimi hata kwenda kupiga kura sitapiga kura kwa sababu kiongozi hata nisaidia kitu chochote. Basi neno moja kwa mtu ambaye ameshakata tamani kufikia kiasi hata yani aone hata umuhimu wa kupiga kura. Basi tunaomba uhamasishe ili kesho watu waweze kutoka yani kwa wingi waweze kujitoa, waweze kupata kiongozi ambaye atakuwa bora kwao na sio kukata tamaa kwamba hamna umuhimu wao kupiga kura.
Asante. Niseme ni kosa kubwa sana usipokwenda kupiga kura yako kuanzia leo na kesho. Kwa nini? Yale yote unaoyaona mabaya, wako viongozi ambao wamekwenda kujinadi, wametoa ilani zao, wanakwenda kuyabadilisha. Huwezi ukayataka mabadiliko kama huwezi kufanya kitendo cha kubadilisha. Kwa hiyo ni washauri wanafunzi wenzangu, tujitokeze kwa wingi kupiga kura kwa mgombea tunayeamini anaweza kutuletea mabadiliko. Kwa mgombea tunayeamini anaweza kutuletea mabadiliko. Sio kozi tena. Mgombea ambaye anatoka kwenye SUASO, mgombea ambaye ana lebo ya wanasuaso, mgombea ambaye ana maji ya wanasuaso. Hawa maji ya kozi ya nini ya nini tuwapime katika vipimo vyote, hawatutoshi. Lakini mgombea anayekuja kwa kuwatambulisha wanasuaso, tumpigie kura za ndio, na wakati wote tubebe bendera yake. Wasikate tamaa, wapige kura kweli kweli.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Chosen Online TV, napenda kusema asante kwa kuwa pamoja na sisi katika interview yetu ambao leo tulikuwa tunaongelea swala zima la uchaguzi katika chuo chetu kikuu cha kilimo cha Sokoine. Basi napenda kukumbusha pia kwamba mimi nitakuwepo kesho katika kupiga kura ili kuhakikisha kwamba napata kiongozi ambao ni bora kwangu na sio kwangu tu, na ni bora kwa wale ambao wanakuja, I mean first years. Basi kwa wewe ambaye umepanga kukosa katika zoezi zima la kesho, na kushauri usikose katika tukio kubwa ambalo litaenda kufanya sisi tuweze kupata kiongozi bora au kiongozi mbaya. Basi katika swala zima napenda kukushukuru sana kwa ajili ya muda wako. Najua umejifunza mambo mengi katika swala zima la uongozi. Ulikuwa na mimi Jacqueline Maita ambaye ndio kiongozi wako na mtangazaji wako wa kila siku wa Chosen Online TV. Basi karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu leo na siku nyingine pia, ambapo tutaendelea kujifunza katika vitu vizuri sana. Asante sana.